Mheshimiwa Yahya Mhata atafuatiwa na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nami kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuchangia katika mpango huu, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Nanyumbu kwa kura nyingi walizonipatia katika uchaguzi mkuu uliopita. Na mimi nawaahidi wasiogope, niko hapa kwa ajili yao na nitawakilisha kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja katika kuchangia bajeti katika mpango huu wa mwaka mmoja na wa miaka mitano ambao uliwasilishwa jana. Kwanza naomba nijielekeze katika sekta ya afya. Jinsi gani sekta hii ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakavyoweza kutuletea kuongeza mapato yetu. Mheshimiwa, kuna kitu kinaitwa medical tourism. Tumeona jinsi gani sekta ya afya ilivyoweza kupiga hatua katika miaka mitano iliyopita. Tumeona zahanati karibu 1198, vituo vya afya, hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa 10 na hospitali za kanda 3. Sasa hospitali hizi zinawezaje kuongeza uchumi wetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukulia mfano wa India, India wameweza kutumia sekta ya afya kuongeza mapato katika nchi yao. Tunajua wagonjwa wengi walikuwa wanakwenda India. Ni wakati wetu sasa hivi na sisi kutumia hospitali zetu kuwavutia wagonjwa kuja katika nchi yetu. Tuna balozi zetu katika Afrika. Tutumie balozi zetu kutangaza huduma bora za hospitali zetu. Hawa wakija watakuja na dola, wataacha katika nchi yetu. Wakija wakitibiwa watafanya shopping, watastimulate uchumi wetu. Kwa hiyo ni vizuri balozi zetu zitumike kikamilifu katika kuitangaza nchi yetu, hasa huduma za afya ambazo tumeziboresha zaidi. Lakini pili, naomba nishawishi Mheshimiwa Mwenyekiti, katika zile wilaya ambazo ni pembezoni, mfano wilaya yangu ya Nanyumbu tumepakana na Msumbiji. Nilitarajia kabisa hospitali yetu ya wilaya ikapatiwa vitendea kazi vizuri ili wagonjwa wale wa mpakani wakaja kutibiwa katika nchi yetu, na wakija watakuja na dola, wakija na dola wataziacha ndani ya nchi yetu, na hali kadhalika uchumi wetu unaweza kuongezeka. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa madini, tumeona jinsi gani serikali yetu ilivyofanya katika kuhakikisha kwamba katika miaka mitano ijayo linafufua shirika letu la STAMICO ili kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo waweze kujikwamua kiuchumi. Na hii eneo la madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo zuri sana endapo litatumika katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Katika wilaya yangu ya Nanyumbu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo madini, lakini na masikitiko makubwa yameachwa bila kuendelezwa. Wizara ya Madini imefungua duka la ununuzi wa madini, lakini nikawa najiuliza duka hili linamnufaisha nani? Kwa sababu madini yapo, lakini kuna mgongano mkubwa kati ya Wizara ya Madini na Mali ya Asili. Vijana wanataka kwenda kuchimba madini, wakienda wanaambiwa wanakutana na TFS, hakuna kuingia msituni. Wakienda wanakutana na TAWA, hakuna kuingia. Sasa kuna contradiction hapo. Madini yapo, lakini hizi wizara mbili zinagongana. Sasa mimi ningeshauri hizi wizara mbili zitusaidie vijana wetu waweze kufanya shughuli zao. Wafate taratibu gani mahali ambapo pana madini lakini yako ndani ya msitu, na madini yale lazima yakachimbwe, kwa sababu madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayapatikani kiholela, hayapatikani barabarani, yako ndani ya msitu au yako ndani ya mbuga. Sasa ningeomba hizi wizara mbili, na mimi nawashauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, madini haya yasipochimbwa yatachimbwa kwa njia ya udanganyifu, na kule kwetu mpakani tusipoangalia wale majirani zetu watakuja watayachukua na hatutapata chochote. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tutumie nafasi hii kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira kwa hizi wizara mbili kufanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine kilimo. Kilimo chetu sisi watu wa kusini, hasa wilaya yangu ya Nanyumbu, tunalima sana korosho. Mwaka jana tumeathirika sana na uzalishaji wa zao la korosho, lakini wizara haijaja na majawabu kwa nini zao la korosho limekufa, alikuzalishwa.
Nilitegemea Wizara ya Kilimo itueleze uzalishaji umepungua kwa sababu ya 1, 2, 3. Vinginevyo tunawavunja nguvu sana wakulima wetu. Wakulima wamepuuzia, wamefuata taratibu zote, lakini korosho hazikuzaa na wizara imekaa kimya. Kwa hiyo tunategemea wizara itusaidie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mwisho, ufuta. Mwenyekiti, tumeuza ufuta kwenye vyama vya msingi, hatujalipwa fedha zetu. Wakulima hawajalipwa. Wizara itusaidie. Vyama vya msingi, vyama vya ushirika vinatuangusha. Tunaomba wakulima wale walipwe fedha zao ili iwa motivate mwakani walime tena. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana sana.
Asante sana.